Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Bwana, kama unavyoshuhudia, hilo ni nyomi la mashabiki wa timu au klabu ya Azam na Simba wakiendelea kuelekea katika dimba la CCM Kirumba. Lengo ni kutazama mchezo ambao wanatarajia kupigwa leo saa 10 za jioni au alasiri. Sasa Mwananchi Digital tuko hapa tayari kwa ajili ya kukupa updates mbalimbali zinazojitokeza katika mchezo huu.
Kwa majina naitwa Anet James Mikomangwa, ni mama wa Simba kindakindaki, ni mhamasishaji karibia mkoa mzima wa Mwanza. Kwanza ninashukuru kabisa, nikigeuka kushoto kwangu kulia kwangu naona wanawake wengi wanapita. Naendelea kufurahi na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiye mwingi wa rehema. Lakini kwa wingi huu wa wana Simba tunahakikisha ushindi wa magoli 3 na pointi 3 ni muhimu kwetu.
Unadhani mchezaji gani ambaye leo atatakata kwa upande wenu wa kikosi cha Simba?
Kwanza nashukuru kabisa wachezaji wote wa Simba Sport Club ni wachezaji makini na wote wachezaji ni wazuri, isipokuwa kete yangu kubwa kabisa nampa Mwamba wa Lusaka. Naamini kabisa mchezo wa leo anakwenda kumaliza mapema kabisa, na wana Simba uwanja wa CCM Kirumba tutasimama kwa shangwe na furaha kubwa sana.
Hebu tupe matokeo yako ya mwisho basi.
Matokeo yangu ya mwisho ni 3-0. Ndio matokeo yangu ya mwisho na pointi 3. Mpinzani wangu ajiandae kwa sababu nikishinda mechi ya leo na kwenda kukaa kileleni baada ya kumkanyaga Geita Jumatatu.
Kwa Charles Stanislaus Masele. Kuhusu kwa kweli mechi ya leo, hii mechi kwa wastani ni ngumu. Mimi ni mshabiki wa Simba na ni mwanachama wa Simba. Lazima niseme hali halisi, tunapokuwa tunakutana na Azam huwa ni mshike mshike. Kwa hiyo hatuendi na matokeo mfukoni, inatakiwa muende kwanza, muache iishe, haijaisha bado mpaka iishe. Kwa hiyo mimi nina imani tu kwamba kulingana na kikosi chetu kilivyo sasa hivi, baada ya kuingiza hawa vijana katika dirisha dogo kidogo, pameshakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa tofauti na zamani. Hawa vijana wanaweza akatubeba, tuna imani hivyo.
Aje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo nauona uko kawaida, japo Azam ni timu nzuri, lakini sisi Simba tumejipanga na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa leo. Kwa hiyo kikubwa pointi 3.
Pengine unadhani mchezaji gani ambaye ataumaliza mchezo wa leo kwa upande wenu nyinyi Simba?
Wachezaji wote wako vizuri, lakini namkubali sana Jogo katika chaguo letu ile la dirisha dogo. Kwa kweli tunaona tumelamba hili
Kawaida. Kwanza mimi ni askari mstaafu, nilikuwa sergeant jeshi, lakini hii imejitokeza ni hali ya utamaduni. Baada ya kustaafu hii hali imenijia, kwa hiyo mimi ni chief sasa hivi, nafanya mambo ya chief. Kwa hiyo kokote mimi ninapokwenda Simba na mimi nipo Simba Day nilikuwepo kila sehemu, lazima mimi Simba niwepo, isipokuwa tu sikwenda Zambia, nilikuwa na hali fulani fulani ambayo haikunibidi niende, lakini tiketi niliwaambia kwenye tawi langu wakaiuza, basi mimi nikabaki nyumbani.
kwa sababu michezo yake yote nimeiona, amecheza vizuri na mchezo ulioisha amepata matokeo, amepatia matokeo kwa goli. Kwa hiyo nina imani na leo pia mchezo ataumaliza vizuri.
Nakata mtandaoni kabisa.
Anasemaje?
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.